Ambayo ipo mkoani Songwe katika upande huu wa TRA. Katika vitu ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti umezungumza na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli. Kwanza ndugu zetu wa Tunduma, Momba hoye, maendeleo hoye, kodi hoye, wanaolipa kodi TRA, kuna usemi tunasema kwamba pamoja tunajenga taifa letu, si ndio jamani? Bila kodi hatuwezi kujenga uchumi wa nchi unaojitegemea, na ndio maana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano anasimamia kodi kwa karibu sana. Lakini kodi haihitaji kuwa kandamizi. Samahani, pia naomba nitambue uwepo wa Mheshimiwa mbunge, nashukuru sana. Kodi sio kandamizi. Ndugu zetu wa Tunduma, kwanza mfurahi, pamoja kwamba kuna majonzi, lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameeleza kwa ukaribu zaidi kwamba uwepo wa leo ni hili swala ambalo amenikabidhi maiki niweze kuongea na nyinyi. Ndugu zetu wa Tanzania walipa kodi na wajasiriamali, leo sisi tupo hapa tukiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Songwe kuwaeleza ya kwamba tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka jana 2018 jijini Dar es Salaam, Mheshimiwa Rais wetu alizindua na kuangalia jinsi gani ya kuwasaidia wajasiriamali wa Tanzania wanyonge wenye vipato vya chini ambao kwanza walikuwa wanafanya biashara zao kwa mazingira ya kutokuwa huru. Nani hataji kuwa huru kwenye nchi yake, si ndio jamani? Ulikuwa ukimwona mgambo unabeba nyanya, unabeba viazi, unabeba mandazi, unabeba chipsi, unabeba matunda, unakimbia, si ndio jamani? Bodaboda ulikuwa ukimwona askari, element unayo, leseni unayo, kila kitu unacho, lakini unakata kona, unageuza ulipotokea kwa sababu tu ni askari. Ukimwona mtu wa TRA hata kama apiti kwako, labda pia afisa upande wa Tunduma, mwakilishi wa ofisi yetu ya Tunduma, ukimwona anapita tu kwenda kwenye shughuli zake, unaacha mpaka bidhaa, unaingia sehemu nyingine. Hapana. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais aliangalia kwamba hao wanyonge kwanza wanapaswa kufanya kazi zao za ujasiriamali kwa mazingira salama na huru na amani kwenye nchi yao. Kwa hiyo hii ni thamani kubwa sana ambao ndugu zetu wa Tanzania wa Tunduma tunapenda kuwaambia kwamba lengo hili ilikuwa ni kuangalia hawa wachache na wengi wanyonge wenye vipato vya chini, kuhakikisha kwamba wanaenjoy au wanapata furaha kuwepo kwenye nchi yao. La pili, kuna wajasiriamali ambao walikuwa wanatamani kuchangia nchi yao, lakini anasema nitachangiaje sasa? Kwa sababu kila siku nimuone tu Bwana Sanga pale analipa mamilioni ya kodi TRA. Kila siku nimuone Bwana Thomas analipa mamilioni ya fedha halmashauri. Mimi ninachangiaje? Nikienda TRA wanasema ah, wewe hatukutambui bwana, upaswi kuwa na tini. Nikienda halmashauri wanasema ah, hiyo biashara yako ndogo ndogo bwana, haupaswi kuwa na tini, haupaswi kuwa na leseni. Kwa hiyo hii pia ilikuwa ni fursa ya kuwapa nyinyi wafanyabiashara wadogo wadogo, wajasiriamali wadogo wadogo, tuweze kuchangia nchi yetu kwa gharama ndogo sana ambayo inakuwa ni sehemu, kwa sababu hawa ni wajasiriamali au Watanzania wadogo wadogo ambao mnaendelea kushughulika na shughuli zenu za kimapato, shughuli zenu za kiuchumi. Hatutakulazimisha, msipate taarifa ya uongo ya kwamba wewe mradi hauna chochote, hatutaki uwepo hapa Tunduma, lazima uchukue kitambulisho. Hapana. Kama haufanyi shughuli ya kiuchumi, kitambulisho hakikuhusu. Sawa jamani? Tuwaambie, maana tumesikia kuna watu wanalazimishwa bwana hapa kuchukua vitambulisho. Lazima uwe na shughuli ya kiuchumi. Uchumi ni ipi sasa? Unaamka asubuhi unashinda hapa, mnabadilisha fedha, shughuli ya kiuchumi.
Unauza nyanya, shughuli za kiuchumi. Unauza mboga mboga, matunda, shughuli za kiuchumi. Unauza ndizi, shughuli za kiuchumi. Biashara, shughuli za kiuchumi. Bagia, shughuli za kiuchumi. Zote ni shughuli za kiuchumi, kuuza na kununua. Kama unatoa huduma yoyote ambayo ni halali, unapokea kipato, basi kama hautambuliki kwenye mamlaka ya mapato na utambuliki kwenye halmashauri yetu ya Tunduma na Momba, basi ujue wewe ni mjasiriamali ambaye ulipata baraka na Mheshimiwa Rais anakuthamini. Sawa jamani? Kwa hiyo kigezo cha msingi, vitambulisho hivi tutawapa wafanyabiashara wadogo wadogo wanyonge, ambao wao majukumu wanayoyafanya ya kipato chao kinachopatikana kwa siku, aina ya biashara na shughuli yoyote, kipato chao kinachopatikana kwa siku, kipato hichi tunategemea hakitazidi shilingi 11,500 ya Kitanzania. Kuna mwingine atasema mimi shughuli yangu siwezi kupata kwa siku, sijui kwa siku napata kiasi gani. Basi tunasema ndani ya wiki, kwa sababu hauwezi ukatoka nyumbani wiki nzima usiingize hata shilingi 10 ya Kitanzania, ni uongo. Kwa hiyo ndani ya wiki, kama unaona wewe kipato chako, shughuli yako ndogo ndogo unayoifanya haupati shilingi 80,500, shilingi 80,500, hii sasa ndiyo fursa. Mwingine ndani ya wiki mimi sijui, mimi naendelea tu kutoa huduma, mwezi ndo naingiza kipato. Na wewe pia mjasiriamali ambao unasema kwa mwezi ndo napata kipato changu, basi ujue kipato hicho kama hakizidi 300,000 na shilingi 50,000 au 300,000 na shilingi 22,000 na kushuka. Lakini tunasema kama unapata kipato chini au kipato cha 350,000 kwa mwezi, huo ndo wastani wako, basi tunategemea wewe mjasiriamali mdogo mdogo kwa mwaka hautazidi.